اجعلنا من الذين يتلون القرآن ليلا ونهارا، وزين أخلاقنا بالقرآن العظيم. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن النار إلى الجنة، ومن أعمال الشر كله إلى أعمال الخير كله. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا، وذهاب همومنا، وجلاء أحزاننا. اللهم رب لنا أولادنا بالقرآن كما ربيتنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislam, leo tukiwa tuko katika funga ya tatu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, nyoyo zetu ziko katika madrasa. Madrasa hiyo ni madrasa aliyoiasisi Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara, katika aya za siyam. Ndani ya madrasa hiyo nyoyo zinafundishwa subject ya takwa, na mbali na takwa, saumu ina faida nyinginezo ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kazitaja mbalimbali. Miongoni mwa faida hizo ni nafsi za binadamu na mili yao kupata afya na siha. Ni kweli kabisa kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao haufanani na mwezi mwingine wowote. Na Mtume anasema, lau ta'lamu ummati ma fi ramadana min alkhairi latamannat an takuna sanatu kulluha Ramadan. Lau umma wangu wangalikuwa wanajua kheri zilizokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi wangelitamani mwaka mzima ukawa ni Ramadhan. Lakini kwa sababu kuna tabia ya binadamu kutojua alilokuwa nyuma yake, basi hafahamu kheri zipi na fadhila zipi na sharaf zipi zimo katika mwezi mtukufu kama huu. Mtume anasema katika hadithu ya siha, sumu tasihu, fungeni mtapata afya na siha, na mtapata uzuri wa mili yenu na uzima wa mili yenu. Hakuna kitu kilichokuwa muhimu kwa binadamu kama siha njema, na kama itakosekana siha, kilichokuwa kizuri chochote kinakuwa kibaya, kwa sababu siha imekosekana. Ndio maana yule mshairi akasema, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqamin. Mdomo wakati una homa unachukia ladha ya maji. Sharbatu maa hani'atan, utafikiria unakunywa chloroquine kwa sababu homa imekupata, mwili wote hauna raha, kwa sababu siha imebadilika. Na macho kwa sababu yanauma, mwangaza wa jua uliokuwa muhimu kwako na unapata moja katika zile vitaminat, unaona kwamba ni hasara mimi kuona jua, kwa sababu afya imekuwa imebadilika. Kwa hiyo funga inaleta siha kuwa nzuri katika mwili wa binadamu, na ni zoezi tosha La kuharibu sumu zote zilizokuwa zinauharibu mwili wa binadamu ndani kwa ndani. Kule Misri kulitokea kisa kimoja. Kuna bwana alikuwa na maradhi ndani ya mwili wake, akaenda kumwona specialist wa amradhul batiniya, wa maradhi ya tumbo. Alipomwangalia uzuri katika tumbo lake, tabibu akamwambia, maradhuka yahtaju ila amaliyatin jarahia, maradhi yako huwezi kupona mpaka tufanye operation. Yule bwana akamwambia, ya tabib, baini wa baina ramadhanu yaumun, baina yangu na baina Ramadhana kuna siku moja tu, usije ukanikosesha utukufu wa kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kama kuna haja ya kufanyia operation, nipe muda nikafunge Ramadhan, wa saaudu ilaika ba'da Ramadhan, tarudi baada ya Ramadhan. Kenda kafunga Ramadhan, akaimaliza Ramadhani nzima, karudi kwa tabib specialist wake katika iada. Aliporudi daktari akachukua tena vipimo vyake kwa ajili ya kutaka kuona aanzie wapi katika amalia. Baada ya kuchunguza afya ya mgonjwa akaiona imebadilika. Tabibu wa Kiingereza akamuuliza, ila ayi tabibin dhahabt, wewe bwana umekwenda kumwona daktari gani baada ya kwamba ulikuwa una appointment na mimi? Tuliahidiana kwamba urudi baada ya Ramadhan, sasa umekwenda kwa daktari mwingine, na daktari huyo uliokwenda kwake inaelekea ni daktari bingwa, kwa sababu maradhi niliyokuona nayo ilikuwa hayapoi kwa jura au kwa haba min aladwiya, isipokuwa kwa amalia jarahia. Lakini inaelekea daktari uliokwenda kumuona ni daktari bingwa kuniliko mimi. Hebu nieleze, ila ayi tabibin dhahabt, umekwenda kwa daktari nani? Yule Misri akacheka akamwambia, dhahabtu ila tabibin yusamma Ramadhan, nimekwenda kwa daktari jina lake anaitwa Ramadhan. Yule mzungu akafikiria ndiyo majina ya Kiislamu, kuna mtu anaitwa Ramadhan, pengine kuna dokta huko katika zawi anaitwa Dokta Ramadhan. Akamuuliza, aina huwa wa aina iyadatu, yuko wapi daktari huyu, kliniki yake yuko wapi? Akamwambia, huwa fi kitabina, yuko katika kitabu chetu, nahnu almuslimun. Daktari huyo anapatikana katika Qur'an, daktari yuko ndani ya kitabu, ndo alokufanyia tiba ya maradhi yako yakabadilika, afya yako imekuwa nzuri. Akaambia ndiyo. Daktari huyo Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, na Mtume anasema sumu tasihu, fungeni mtapata afya na uzima. Ndani kuna mawadda sama katika mwili wa binadamu yanakufa kwa sababu ya saumu. Ndio maana Waingereza wanafanya diet, wao hawajui saumu, wanasema diet, wanakaa bila ya kula kwa sababu ya kuua baadhi ya sumumu zilizokuwa ndani ya mwili na waste product zinakuwa hazina kabisa manufaa ndani ya mwili, zinaunguzwa na saumu na kutolewa haraka haraka. Kwa hiyo wakamwambia huyu ndo tabibu nilokwenda. Mzungu akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ndugu zangu Waislam, hii ndo faida ya mwezi na saumu ya Ramadhan. Taalau ila saqifati Bani Saida. Leo tuko katika jumba la Bani Saida na ninawaona katika mkono wangu wa kulia Ansar wakimkadimisha kiongozi wao anaitwa Saad ibn Ubada. Ashabu Nabii sallallahu alayhi wasallama walikuwa sehemu mbili, Muhajirin wal Ansar. Na Ansari walikuwa na makabila mawili makubwa, Al-Aus wal Khazraj. Kwa hiyo alipokufa Mtume wakaona Ansar wazungumze kuhusu habari ya utawala baada ya Mtume. Akasimama Saad ibn Ubada akatoa lecture kali kwa Ansari wenzake, akiwaonesha namna ya fadla za Ansari zilivyokuwa kubwa kwa Mtume, mpaka Mtume akawahi kusema lau salaka an-nasu tariqan wa salaka al-ansaru tariqan la salaktu tariqa al-ansar, kama watu watafuata njia hii na Ansari wakafuata njia nyingine, mimi Mtume nitaifuata njia ya Ansar. Saad akamwambia, mnaona Mtume alivyokuwa akitupenda, Mnaona Mtume alivyokuwa akitujalil, akituonesha kwamba sisi ni watu muhimu katika society ya Kiislamu. Kwa hiyo tuna haki ya kuwa viongozi baada ya yeye kuondoka. Sayyiduna Umar na Abu Bakri wakapata habari, wakarudi mbio katika jumba la Bani Saqifa, Bani Saida, wakawaona watu tayari wanapanga kuhusu habari ya imara. Mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haujazikwa. Na hapa Mayahudi walipata sauti ya kusema, wakasema, Waislamu ama wabaya kama nyie hamna, hamujamzika mtume wenu, mnagombana nani atachukua hatama ya kuongoza. Walimpata Sayyiduna Ali wakamuuliza swala hilo. Ali ibn Abi Talib, tizama mlivyokuwa Waislamu, lam yudfanu nabiyu ba'd, mtume hajazikwa, mnasema nani amir, nani amir? Na Ali akawajibu nini? Akamwambia, bora sisi Waislamu tunatizama nani atakayekuwa anatoa amri mpaka maziko ya mtume vile vile tuyafanye kwa aina yake. Tunaangalia kiongozi atakayetufaa katika mambo yetu ya dini na dunia. Lakini angalia nyie Mayahudi, maji hayajakauka katika miguu yenu, mnamwambia Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Sasa ninyi na sisi nani zaidi katika dhambi? Nyie maji hayajakauka miguuni, mmevuka katika bahari sasa hivi, mmeona watu wanasujudia masanamu, mnamuomba Musa akutengezeni Mungu kama walivyo na Mungu wale. Mungu yule alokuwa na bahari niye nani mpaka mnamtafuta Mungu mwingine? Sasa sisi tunaangalia mambo ya kupeleka mbele dini yetu na dunia yetu, ndio tunamtafuta amiri. Nyie mnatafuta Mungu, mmemsahau Mungu aloipasua bahari mkavuka. Mmemsahau Mungu alotoa amri bahari ikakunjika huku na huku mpaka pita njiani. Huyu Mungu huyu nani na mwingine mnamtafuta nyie nani? Kwa hiyo Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq akasimama akamwambia, ma'shara al-ansar, ndiyo Bwana Mtume kasema, lau salaka al-ansaru tariqan wa salaka an-nasu al-akharuna tariqan la salaktu tariqa al-ansar. Hakuacha sifa Abu Bakr ya Ansar isipokuwa akaitaja siku ile, akaitaja vile vile na sifa iliyokuwepo katika Muhajirin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye akasema, wa innal umara'u min Quraish, na lazima mujue kwamba Mtume alibainisha kwamba viongozi wetu watokamane na Quraish. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahi kuonesha mifano mbalimbali kutuko habari ya hii. Kwa hiyo mimi Abu Bakri, rai yangu ninavyosema, minna amirun wa minkumul wuzara, viongozi watatoka upande huu wa Makuraish na mawaziri watatoka upande wa Ansar. Akasimama bwana mmoja anaitwa Hubab ibn al-Mundhir. Hubab akasema haiwezekani. Hubabu akasimama kwa sauti akasema, ya ma'shara al-ansar, fa in aba haula illa ma yuridun faminna amirun wa minhum amirun. Sisi tunachokitaka, wakikataa hawa, yani muhajirin, wakasema kwamba wanataka viongozi wawe wao, sisi tuwe mawaziri, basi lengo letu kwamba tunawaambia sisi tuwe na amiri wetu na wao wawe na amiri wao. Akasimama Umar ibn al-Khattab akamwambia, sikiliza, la yajtamiu ithnani fi qarnin wahidin, watu wawili hawawezi kukutanika katika ncha moja. Watu hawawezi katika nchi moja kuwe na watu wawili wote wanasema mimi ni kiongozi na wewe ni kiongozi, watapelekana pabaya. Achaguliwe mmoja chini yake awe na wasaidizi wake. Akasimama tena Mundhir baada ya kusikia kauli ya Umar akasema, ya mashara al-ansar tamassaku bima taqulun fa in aba haula wala tulfituhum wala tatruku lahum hadha al-amr fayakunu sababun fi faqdi imaratikum, musiachilie kabisa. Kama wamekataa hawa fikra ya sisi viongozi na wao viongozi, basi ninakuambieni hapo mlipokamata hapo hapo mtakuja mkiluzi kidogo, watachukua wao kila kitu na fungu lenu litakosekana. Ikawa kuna aina moja ya mazungumzo ambayo yanazungumzwa pale sio mazuri kwa umma. Hiwar Kama watu wanaelekea katika fitna. Akasimama bwana mmoja alokuja pamoja na Sayyiduna Abu Bakri na Umar, ni aminul umma Sayyiduna Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Abu Ubaida akamwambia, ya ma'shar al-ansar, innakum awwalu man azara wa nasar fala takunu awwalu man baddala wa ghayyar. Enyi Ansari, nyie ndo watu wa kwanza kumnusuru Mtume, basi msiwe watu wa kwanza kubadilisha mafahima al-Islam. Msiwe watu wa kwanza sasa hivi kusababisha fitna. Msiwe watu wa kwanza sasa hivi kubadilisha mambo yaliokuwa viongozi wenu wanakuelezeni. Mmoja akasimama, anaitwa Bashir ibn Saad. Bashir ibn Saad akamaliza, huyu ni Ansari vile vile. Sasa kukapatikana vurugu kati ya Ansari wenyewe kwa wenyewe baada ya kusimama Saad ibn Bashir. Akasema Bashir ibn Saad radhiyallahu anhu, ayuha nnas, jama tulokusanyika hapa, laqad kana Muhammadun Qurashiyan, Muhammad alikuwa Quraish katika kabila tukufu la Makka. Wa inna ashabahu ba'dahu ahqqu bihi, na wale waliokuwa nyuma yake waliokuja kutoka Makka, sisi tukawatukuza kwa kuwakirimu, wana haki ya kuwa nyuma ya mtume kwa imara kuliko sisi. Qala in kunna qadamna, kama tumetangulia, wasabaqna, na tumezidi kutangulia, fil Islam, katika Uislam, wanasarna, na tukawanusuru ndugu zetu wa Islam, wajahadna, na tukapigana jihadi katika Uislam, falaqad fa'alna dhalika ibtighaa mardati llah, tumefanya hilo kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Hatukufanya hivi kwa sababu tuje tupate uongozi leo. Tumefanya hivi kwa sababu ya kumridhisha Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatukutaka dunia. Kwa nini mnagombania kitu? Kwa nini msisikilize viongozi wanapokuambia ni jamaa hawa? Aliposema haya wote wakanyamaza. Pale pale akasimama Sayyiduna Abu Bakri akakamata mkono wa Umar akauinua juu, akakamata na mkono wa Abu Ubaida akauinua juu, akasema falaqad raditu bihadhaini arrajulain, mimi nimekuridhieni watu wawili hawa. Ikhtaru ayya ahadin minhuma shi'tum, chagueni mmoja, ama Umar ima Abu Ubaida, mnayemtaka kuongozeni awe amir. Umar karudi nyuma akasema, ya Abu Bakr, la in uqaddima ra'si fayudrab ahabba ilayya min atawalla al-imarata amamak, mimi bora nipeleke kichwa kikatwe kuliko kuwa amiri na wewe hupo. Kama nitakatwa kichwa bila ya dhambi niko radhi, mimi nikubali kuwa kiongozi na wewe upo. Siwezi kuwa kiongozi wakati wewe upo. Na Abu Ubaida vile vile akasema, la, nitakubai wewe, nitakuvoti wewe, wewe ndio una haki ya kuwa khalifa. Kwa nini Umar alisema Abu Bakr ana haki ya kuwa khalifa? Anasema laqad radiya ar-rasulu bi amri dinina, Mtume alipotaka kutuongoza katika jambo letu la dini alisema Abu Bakr atuongoze awe imamu wetu. Fa in kana ar-rasulu radiya bi amri dinina bi Abi Bakr falima la narda bi amri dunyana, kama mtume karidhika na jambo la dini kwa Abu Bakri, basi kwa nini sisi tusiridhike kwa jambo la dunia kwa Abu Bakri? Na dini kwetu ni muhimu kuliko dunia. Sasa wakati wa sala mtume kasema Abu Bakri asalishe, awe kiongozi, alituonesha kwamba huyu awe kiongozi wenu baada ya mimi kuondoka. Sasa kama ni mambo ya dunia tena tuseme huyo huyo ndo anatosha. Omar akasema, akataka kupeleka mkono wake kumvuti Abu Bakri, yule Ansari anaitwa Bashir ibn Sa'id ibn Sa'ad, akanyanyuka akaurukia mkono wa Abu Bakri, akawa yeye wa kwanza, akampita Sayyiduna Umar kumvoti Sayyiduna Abu Bakri. Akaingia katika historia ya Kiislam min awsa'il abwab. Umar ibn al-Khattab alipotaka kupeleka mkono Bashir ibn Saad shapeleka zamani, kisha mvoti Abu Bakr. Umar akawa wa pili, Abu Ubaida akawa watatu, na Ansari wote walikuwa pale wakanyanyuka mmoja mmoja wakamkamata mkono Abu Bakr, ishara ya kwamba radhina bi khilafatika, tumeridhika kwamba wewe ndo uwe amir, uwe khalifa. Neno la Amirul Mu'minin halikuwepo wakati huo.
Sababu Amirul Mu'minin ilikuja kutoka wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hapa alikuwa anajulikana kama khalifatu Rasulillah, yani anayekuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ansari walikuwa pale wote wakabai, yani wakavoti, wakaridhika kwamba Abu Bakri ndo awe kiongozi baada ya Mtume. Na Muhajirin wengine wakaja wakamvoti Abu Bakr, na hakukubakia sahaba walikuwa pale Madina, wote wakambai Abu Bakri isipokuwa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib na wale walikuwa pamoja naye katika kushughulika na kumkosha Mtume na hivi na hivi. Hawakuweza wakati ule kuja kumvoti na kumbai Sayyiduna Abu Bakr. Waislam, ishara za kwamba Abu Bakri awe kiongozi ziko wazi baada ya Mtume, kwa sababu Mtume alipotaka Abu Bakri asalishe alisisitiza. Sayyida Aisha akamwambia Rasulullah, baba yangu ninamjua, sauti yake anapoitoa kwa Qur'ani analia, kwa hiyo mchague Omar asalishe. Mtume akasema la, muru Aba Bakri falyusalli binnas, mimi nasema Abu Bakri. Akarudi tena Aisha akasema ya Rasulullah, ni dhaifu katika hali hiyo nilokutajia, bora Omar asalishe. Mtume akahamaki akasema antunna sawahibu Yusuf, nyie wanawake ndo wale wale waliokuwepo wakati wa Sayyidina Yusuf, farawadathu allati huwa fi baitiha, mambo yenu mengine hamutaki kusikia. Mimi nasema Abu Bakri, nyinyi mmekazania Omar, Omar. Abu Bakri falyusalli binnas. Anaonekana anasisitiza Mtume kwamba Abu Bakri awe imamu. Tena Omar aliwahi kusalisha, Mtume akasikia sauti akasema nani anasalisha? Kaambiwa Omar. Akasema ya aballahu wal muslimun, aina Abu Bakr? Mnasalisha Omar, yuko wapi Abu Bakr? Akatafutwa Abu Bakri akasalisha yeye. Kwa hiyo yulmiu bi annahu khalifa. Jambo hili linapeleka fikra kwamba Mtume japo hakusema kwamba huyu ndo awe khalifa baada yangu, lakini kuna ishara inayoonesha kwamba Mtume alimtaka fulani nyuma yake yeye awe atachukua hatama ya kuongoza Waislamu wenzake. Siku hiyo mambo yakawa yote yamepoa. Wakati huo kuna msemo mmoja wa Kiarabu unasema innal adhaima kufuha aludhamau, hakika matatizo makubwa basi solution yake ni watu wakubwa vile vile. Na matatizo haya yalikuwa makubwa kiasi kwamba Waislamu walikaribia kugongana, lakini wakubwa waliokuwepo wakayatatua matatizo yote yakawa madogo, na jambo la imara likaisha. Wakakubaliana kwamba Abu Bakri ndo awe kiongozi. Karudi wakamzika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuzikwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, sasa tunafungua ukurasa mpya wa kuitaja khilafa ya Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Na kabla hatujamueleza Abu Bakr, njoni nikusomeni birth certificate yake. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq jina lake anaitwa Abdullah ibn Uthman, na vile vile amejulikana kwa laqab ya Abu Bakr, kunya ya Abu Bakr. Na Bakri maana yake ni shabul ibil, yule ibil anapokuwa na nguvu kabisa ndo anaitwa Bakr. Kwa hiyo kunya yake kapelekwa kaitwa Abu Bakr, lakini jina lake really name alikuwa anaitwa Abdullah, mwenyewe anaitwa Abdullah ibn Abi Quhafa, na Abu Quhafa ndo huyo Uthman. Na sifa alizokuwa nazo bwana huyu, yeye ni Muislamu, baba yake alikuwa Muislamu, na si Muislamu tu, yeye alikuwa sahaba, baba yake alikuwa sahaba, watoto wake walikuwa masahaba, wajukuu zake vile vile walikuwa masahaba. Hakuna sifa hizi alizozipata isipokuwa Abu Bakr katika Uislamu. Abu Bakr Abdullah ibn Abi Quhafa, Abu Quhafa ni Uthman. Kabila lake ni kabila linaitwa Taimin katika kabila la Quraish, na ana uhusiano na Mtume katika babu anayeitwa Murra. Bwana Mtume yuko babu wake mwingine anaitwa Murra. Kwa hiyo Murra vile vile ni babu yake Abu Bakr. Kwa hiyo nasaba yake inakwenda kushikana na nasaba ya Mtume katika babu anayeitwa Murra. Kwa nini kaitwa Atiq? Kuna baadhi ya laqab zake, laqab zake ziko mbili, anaitwa As-Siddiq kisha anaitwa Al-Atiq. Anasema summiya Al-Atiq bisababi jamalihi, Kwa sababu ya uzuri wake aliokuwa nao. Sayyidina Abu Bakr alikuwa mzuri jamali. Tena wasfu wake Abu Bakri alikuwa mwembamba mno, manake alikuwa hana mwili, hakujaa nyama kama walivyokuwa watu wanene. Kisha alikuwa mtu mrefu na ndevu nyingi alizokuwa akipenda kuzitia hina. Kwa hiyo hii ni shakli ya Abu Bakr as-Siddiq. Tawilul qama, nahiful jism, laysa fi jismihi lahmun, ghairatul ainaini, macho yake mawili yameingia ndani kidogo. Hizi zote ni sifa za mtu mwembamba. Angalia umbo lake alivyokuwa, mtu mwembamba mno, hana nyama katika mwili wake, macho yake yameingia ndani kwa ule wembamba wake, na ndevu zake nyingi, na vile vile mzuri wa sura. Hali yake alikuwa hivi. Angalia, tukimsoma Abu Bakr unaweza fikiria kwamba alikuwa jitu lilokuwa kubwa na kimo kirefu na hivi na hivi, lakini angalia shakli yake. Lakini watu hawapimwi kwa shakli wala hawapimwi kwa manzari ya khariji abadan. Wanasema vitu viwili tu ndivyo vije kusema true size ya binadamu. Anasema yuqasu almar'u bi asgharaihi al-lisanu walqalbu, binadamu anapimwa kwa vitu vyake viwili vidogo, ulimi na mwili wake uliokuwa ndani ya moyo. Ulimi na moyo wake ndio binadamu. Kwa hiyo wembamba wake au urefu wake au kutokuwa mnono kwa Abu Bakri hakujalishi kitu, alikuwa ni qawiyul iman. Aliitwa Atiku kwa sababu ya uzuri, na riwaya nyingine anasema mama wa Abu Bakri kila alikuwa akizaa mtoto anakufa. Alipomzaa Abu Bakri akamshika akaenda naye mbele ya Al-Kaaba, akasema Allahumma hadha atikuka minan nar, ya Rabbi, huyu ni mtu mwenye kuachwa na moto, watoto wangu wote wamekufa, fadahu yaish, basi mwache huyu angalau apate uhai asife. Kwa hiyo akaitwa Abu Bakr Atiq, na hivi ndivyo alivyokuwa akimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam Atiq. Katika lakabi yake vile vile kuna As-Siddiq, na As-Siddiq ni maarufu katika kisa cha Mi'raj. Quraishi walipokuwa wamemwona Mtume kakaa katika Al-Kaaba, Abu Jahli alimuuliza, ya Muhammad, hal min jadid, je, kuna habari mpya zozote? Akasema naam. Habari gani? Akamwambia usritu laila, nimepelekwa usiku. Wapi umepelekwa? Akamwambia min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, nimepelekwa Makka, nimepelekwa Baitul Laham wakati nimetoka katika nchi ya Makka. Kisha umerudi leo leo usiku alfajiri? Akamwambia ndio. Akamwambia nikiwaita watu utakuja kuwaeleza kama ulivyonieleza mimi? Mtume akasema naam. Akawaita makuraishi wenzake, wakakusanyika mbele ya Mtume, akawaambia msikilizeni, umekwenda wapi usiku Muhammad? Akamwambia nimekwenda Masjidul Aqsa fi Iliya. Wote wakapeleka mikono yao juu ya vichwa vyao. Kweli habari hii, sisi tunakwenda huko mwezi, tunarudi hapa mwezi, miezi miwili tunaimaliza katika safari. Huwa unakwenda usiku na kuja alfajiri hapa, haiwezekani. Muiteni Abu Bakar. Akatafuta Abu Bakar, njoo msikilize mwongo anavyosema. Wewe unamwamini huyu, sikiliza habari zake anazozizungumza. Akauliza, kwani kuna nini? Anasema yazamu annahu usriya al-laila min al-masjid al-harami ila Iliya. Hivyo ndivyo anavyosema. Abu Bakar kauliza, fa in qala dhalika faqad sadaqa, kama anasema hivyo basi mimi ninasema moja kwa moja akasema ukweli. Innani la usaddiquhu bi khabari samaa, mimi namwamini kwa habari zaidi ya hapo, hata kama ni habari kutoka mbinguni. Na kama ataniambia Muhammad katoka mbinguni nitamwamini. Wale wakasema, Abu Bakr, wewe unajua unafanya biashara na sisi, safari hii inamaliza siku ngapi? Leo unaamini kwa mtu kwenda usiku kurudi asubuhi? Akamwambia ndio. Akarudi Mtume Abu Bakr mbele ya Mtume akamwambia, sif lana almasjid, tueleze msikiti wako vipi? Mtume akausifu, almasjidu kadha wa babuhu kadha nafidhatuhu kadha sahatuhu kadha, akausifu mpaka akamaliza. Kila akisifu Abu Bakr anasema sadaqta, sadaqta ya Rasulullah, sadaqta, umesema ukweli. Hapo likatoka jina la As-Siddiq, msadikishaji mkubwa Abu Bakr, sio al-kadhab, As-Siddiq.
Sasa katika mambo yake yote alikuwa ni ukweli kabisa. Mpaka alipokuwa anaandamana na Mtume siku hiyo, kuna bwana mmoja alikuwa anamtafuta Mtume hamjui, kamwona Abu Bakri na Mtume. Yule bwana akauliza, ya Aba Bakri, man hadha alladhi ma'aka, huyu alokuwa pamoja nawe nani? Abu Bakri akamwambia, innahu hadin yahdini tariq, huyu ni kiongozi ananiongoza katika kuonesha njia. Hakutaka kumwambia kwamba huyu ni Muhammad. Akisema ni Muhammad, kuna dhamana kule, watu wanamtafuta, atamuingiza Mtume katika hatari. Akisema huyu siye Muhammad, wakasema uongo, japo ni katika maslaha. Akasema hadha hadin yahdini tariq, huyu ni kiongozi ananionyesha njia. Basi watu wakafikiri ni wale watu wenye kukodiwa wakaonesha watu njia. Kumbe alikuwa anakusudia sio hivyo. Huyu ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa innaka latahdi ila sirati mustaqim, wewe unaongoza Muhammad katika njia iliyonyoka. Kakusudia vile Abu Bakr, akaitwa As-Siddiq kwa sababu hii. Abu Bakr ni Siddiq katika birth certificate yake. Mama yake anaitwa Salma, jina la mwanzo anaitwa Ummul Khair. Ummul Khair ni mama yake Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq, Salma bintu Sakhar. Mama wa Abu Bakri alikuwa ni mmoja katika watu walompeleka Abu Bakri katika kuwa mtu mtukufu sana katika malezi, kiasi kwamba alikulia lam yashrab al-khamra qattu, hakunywa pombe kama walivyokuwa mabedui na watu wengine wa pale mjini. Pombe aliisusia kuanzia ujana wake. Na sababu ya kususia pombe kwa Abu Bakri, siku moja alikuwa anapita njiani akampata mlevi kalewa mpaka kaanguka, ikawa anakula uchafu baada ya kuanguka kwake. Abu Bakri akasema, kama pombe inampeleka mtu kufanya hivi, haramun alayya, sinywi pombe abadan. Kwa hiyo kutoka ujana wake hakuna pombe, akakulia katika akhlaqun karima. Huyu ni Abu Bakr. Nyumba yake Abu Bakri ni ipi? Sayyiduna Abu Bakri alioa wake wane. Alimuoa Sayyida Qutaila bintu Abdul Uzza, na Qutaila bintu Abdul Uzza Abu Bakri alimuoa akiwa katika ujahilia, yani zile nyakati ambazo kabla ya Uislamu. Qutaila bintu Abdul Uzza alizaa watoto wawili, mmoja anaitwa Abdullah ibn Abi Bakr ambaye alikufa shahid katika Taif, mwingine anaitwa Sayyida Asma binti Abi Bakr dhatu nitaqaini, katika sira anaitwa hivyo. Na Sayyida Asma kawazaa kaukabatun minan nujum, kamzaa Sayyiduna Abdullah ibn Zubair, akamzaa Sayyiduna Mundhir ibn Zubair, akamzaa Sayyiduna Urwa ibn Zubair. Hawa ukiwasoma katika historia utafurahi kama wewe unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa wote walizaliwa na nani? Na Sayyida Asma binti Abi Bakr. Na Sayyida Asma kaolewa na sahaba mkubwa alobashiriwa pepo anaitwa Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu. Na Sayyida Asma alipata sifa ya kwamba siku alipokuwa Mtume ndani ya pango alikuwa akipeleka chakula yeye na kaka yake Abdullah, wakimsaidia kumficha Mtume. Abdullah akipeleka mbuzi wengi pale mahali alipokuwa Mtume kaingia katika pango, alafu baadaye zile nyayo zisipate kuonekana kwamba watu wamepita hapa, wakapeleka chakula. Alhasil, nyumba nzima ya Abu Bakr ilikuwa katika imani kuu. Hii ni nyumba ya Abu Bakr. Mkewe wa pili Sayyiduna Abu Bakri anaitwa Ummu Rumani, na Ummu Rumani huyu ni bintu Amir, alibashiriwa pepo na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ummu Rumani alimzaa nani? Ummu Rumani alimzaa Abdurrahman ibn Abi Bakr, kisha akamzaa Sayyida Ummul Mu'minin Aisha bintu Abi Bakr. Angalia nyumba yake Abu Bakr ni Siddiq. Sayyiduna Abdurrahman alislimu kuchelewa sana. Uislamu wake alislimu wakati wa Fathi Makka, na Fathi Makka tulisema ilikuwa katika mwaka wa 8 kule katika Hijria. Alisilimu wakati ule, wakati wowote alikuwa katika upande mwingine. Kisha Sayyida Abdurrahman, Sayyida Aisha ikawa ni shaqiqatu Abdurrahman.
Sayyida Aisha kama mnavyojua aliolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuzaa, lakini kwa utukufu na sharaf anaitwa Ummu Abdillah. Abdullah ni mtoto wa Sayyida Khadija alomzaa Sayyiduna Muhammad pamoja na Sayyida Khadija, lakini Ummul Mu'minin anaitwa Ummu Abdillah Aisha ikraman, lakini hakupata mtoto na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alikufa Sayyida Aisha na miaka 19, ina maana bado alikuwa mdogo sana, alikuwa bado katika hali ya udogo, kwa sababu aliolewa na Mtume akiwa na miaka 9 peke yake, na binaa ikafanywa vile vile katika mwaka huo huo wa 9 au miaka 6, bado alikuwa mdogo sana. Hawa ni wake zake wawili Sayyiduna Abu Bakri alwalozaa watoto wane hawa, Sayyida Qutaila wa Sayyida Ummu Ruman. Kisha mkewe mwingine akamuoa katika Uislamu anaitwa Asma bintu Umais. Sayyida Asma bintu Umais, historia yake Waislamu, kaolewa na Sayyiduna Jaafar, Jaafar ibn Abi Talib, batalul Mu'ta. Alipokufa Sayyiduna Jaafar akaolewa na Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Alipokufa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq akaolewa na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Huyu ni Sayyida Asma bintu Umais, kaolewa na Jaafar, kisha baadaye Abu Bakr, kisha baadaye Ali ibn Abi Talib. Alipoolewa na Sayyiduna Abu Bakri aliwazaa watoto wawili. Alimzaa mtoto mmoja anaitwa Muhammad ibn Abi Bakr, na Muhammad ibn Abi Bakri aliuawa kule Egypt. Katika historia tutakuja soma kama itakuwa wakati unaturuhusu katika historia za mbele huko. Kutila fi Masr, aliuawa katika Misri katika mambo ambayo yalizuka huko. Kisha baadaye alimuoa mke mwingine katika Uislamu vile vile anaitwa Habiba bintu Kharija ibn Zaid. Habiba bintu Kharija alimzalia Sayyiduna Abu Bakri mwanawe binti anaitwa Ummu Kulsum. Na Ummu Kulsum hakuwa sahabia. Hawa wenzake wote walikuwa masahaba, kwa sababu sahaba ni mtu alozaliwa akamuona Mtume akamwamini na yeye akaashiri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ummu Kulsum alizaliwa baada ya kufa Mtume Muhammad, kwa hiyo hakuwa katika masahaba. Hii ni nyumba ya nani? Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Tunasema hivi ili tupate kumfahamu nani Abu Bakr. Watoto wetu wa Kiislamu tunawasomesha historia wapate kujua batalun min abtali al-Islam. Watoto wanasikitisha. Jana nimewaambia kuna watoto ambao wanaiga wale professional players wanaocheza mpira, na wengine masihiyin, wengine nasraniyin, wakati wanasuka nywele zao kama wanawake na wao wanapendeza, wanaona da, kumbe star na scorer anatakana kuwa hivi, kumbe Kanu anavyokuwa mchezaji mzuri, kumbe mpaka anaposuka nywele na yeye anasuka huku kidogo kidogo. Anapoingia uwanjani anaramba mchanga kidole, kisha anapitisha jina hivi, bismil abi wal ibni war ruhil qudus. Anapofunga goli anafanya hivyo. Na watoto wetu wa Kiislamu vile vile, kapiga bao moja ka strike, baadaye anafanya hivyo. Anaona hivi ndivyo wanavyofanya watu maskora katika mpira na watu, na yeye anaiga, kumbe ndo anayoyoma katika ukafiri na unasara. Waiji Waislam tunawasomesha watoto historia wapate kujua hawa watu walikuwa Mtume kasema tamassaku bihim, shikamaneni nao, tujifananishe nao. Fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahun. Mshairi anasema tashabbahu, jifananisheni na watu hao tunaowataja. Fa in lam takunu mithlahum, hata kama hamtokuwa kama wao, inna tashabbuha bilkirami falahun, hakika kujifananisha na watu wema ndo kufaulu kwenyewe, ndo kufaulu. Naam, kujifananisha na watu wema ndo kufaulu. Abu Bakr ni Siddiq, nyumba yake tumeitaja na certificate yake ya birth tumeitaja. Amezaliwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa. Mtume alizaliwa 571, Sayyidina Abu Bakr alizaliwa 574 au 73. Kwa hiyo Mtume alimzidi Abu Bakr kwa umri kwa miaka miwili.
Sayyidina Abu Bakri alikuwa mdogo kwa Mtume kwa miaka mingapi? Kwa miaka miwili. Huu ni umri na uhai wa Sayyiduna Abu Bakr. Waislamu baada ya kutaja birth certificate yake na nyumba ya Sayyiduna Abu Bakr, sasa njoni tuuone Uislamu wake ulikuwaje. Uislamu wa Abu Bakri ulikuwa vipi? Abu Bakri huwa awwalu man amana min ar-rijal. Kapata sharaf Abu Bakri ni mtu wa kwanza yeye kusema ashhadu an la ilaha illa Allah katika wanaume. Mtu wa kwanza kusilimu ala al-itlaq Sayyida Khadija. Bibi Khadija ndo alikuwa mtu wa kwanza kusilimu kabla ya watu wote. Kisha akawa mtu wa pili kusilimu Sayyiduna Abu Bakr. Kwa hiyo historia ikagawa ikasema wako watu watatu, wengine hawana uhakika zaidi nani alikuwa wa kwanza kusilimu. Kasilimu Zaid ibn Haritha, kasilimu Ali ibn Abi Talib, kasilimu Khadija bint Khuwailid, kasilimu Abu Bakr as-Siddiq. Sasa hawafahamu Abu Bakri au Khadija au Ali ndio alikuwa wa kwanza kusilimu, sababu Abu Bakri alikuwa rafiki mpenzi wa Mtume, Khadija alikuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ali alikuwa mlezi akilelewa katika nyumba ya utume. Kwa hiyo hawa walikuwa watu wa mwanzo mwanzo kusilimu, lakini Abu Bakri awwaluhum ala al-itlaq katika rijali, ndio mtu wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni fakhri kubwa. Alikuwa Sham siku hizo. Sham ni biladu Suria, leo kunaitwa Syria. Na Sham ilikuwa ni mji wa biashara kutokea wakati huo. Wakana Abu Bakri yataraddadu baina Shami wa Makka. Abu Bakri alikuwa akifanya biashara zake kutoka Makka kwenda Sham, na biashara yake kubwa alikuwa bazazan. Bazazan maana kana yutajiru fi thiyab, alikuwa akiuza nguo. Kazi yake kubwa alikuwa akipeleka biashara ya kuuza nguo, na alikuwa mfanyi biashara mashuhuri na mmoja katika watu matajiri wa Makka, Abu Bakr as-Siddiq. Hata siku hiyo yuko Sham, usiku kabla ya kurudi zake Makka na biashara yake, akaota ndoto usiku ule. Madha raaita ya Aba Bakr, uliona kitu gani usingizini mwako ewe Abu Bakr? Abu Bakr anasema raaitu fil manami anna alqamara qad inqasama ila aqsamin wa ajza, niliota usingizini nikauona mwezi umekatika na kuchanika chanika vipande vipande. Mwezi huo vipande vyake vikawa tatasaqatu ala ardhi Makka, vikawa vinakukutika vinaanguka katika ardhi ya Makka, vikawa vinapita katika nyumba za watu wa Makka vipande vya mwezi. Thumma baada dhalika, baada ya vipande vile kuingia katika nyumba za Makka vikarudi vikaungana, ukawa tena mwezi kamili kama ulivyokuwa. Fastaqarra fi baiti, ukarudi mwezi ukatulia katika nyumba ya Abu Bakr, ukakaa pale. Asubuhi alipoamka Abu Bakri akawa na wasiwasi, ma maana hadhihi ru'ya, ndoto hii inamaanisha nini? Mwezi unapasuka vipande vyake vinaenea katika nyumba za Makka, baadaye unatulia katika nyumba yangu. Alikuwa na ufahamiano na bwana mmoja alikuwa anaitwa Rahib. Rahib maana yake mcha Mungu. Alikuwa anampenda sana, akipita lazima ampitie na kumuuliza baadhi ya mambo. Akamfuata siku hiyo kwenda kumuuliza, akamwambia, bwana, nina ndoto nataka unifasirie. Akamueleza ndoto yake. Alipomueleza yule rahib akamwambia, sikiliza, laqad qaruba maw'idu mab'uthi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imeshakaribia wakati wa kuletwa mtume, mtume ambaye ni mtume wa mwisho, na ndoto yako inaonyesha kwamba huyo mtume tayari kishafika. Wa sawfa tu'minu bihi ya Aba Bakr, na wewe utakuja utamwamini na utanufaika na imani yako hiyo, na pamoja na imani yako satusahibuhu, utakuwa pamoja naye. Abu Bakari akawa anadhani, anafikiri yale maneno alikuwa akiyasikia. Kulikuwa na watu wanasema qarib yub'athu nabiyun, karibuni tu mtume ataletwa.
Kwa hiyo kama ndoto yangu inaonesha hivi na nimefasiriwa hivi, basi mtume huyo yuko njiani. Siku hiyo hiyo akafunganya virago vyake akaondoka Syria akarudi zake Makka. Njiani alipofika Makka tu anawaona watu njiani wanawapokea, wanawaambia jama, manamat Quraish, siku zote mlizoondoka Makuraishi hawakupata usingizi hata siku moja. Kwa nini hawakupata usingizi? Anasema kwa sababu talaa rajulun yuqalu lahu Muhammad, yupo mtu hapa anaitwa Muhammad, zama annahu nabiyun, anadhani kwamba ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kaletwa kwa ajili ya kufundisha watu na kuambia watu wasiabudie masanamu. Mmoja aliposikia vile kwamba mtume kaja kuvunja masanamu, akatoa jokes akasema bora ayavunje, kila siku yanataka kunywa supu pamoja na sisi. Akasema bora ayavunjwe. Anasema la talama zahamatna ala tharid, mara nyingi anataka kutunyima supu, anataka kushirikiana na sisi katika kunywa supu. Haya masanamu wanakunywa supu, lakini wanafanya maskhara kwamba hayana maana yoyote. Na kweli, na wao walikuwa wakienda wakiabudu atimni. Na Omar alikuwa katika mfumo huo siku hizo, anasema mimi nalikuwa na Mungu wangu watende, nikamtengeza nikamtia katika mahfadha, niko katika kusaka, nimesaka mchana kutwa sijapata kitu, mmemtoa Mungu wangu, naambia sasa leo hujaniandikia riziki hata kidogo. Amemtoa mbele yake, amemsimamisha Mungu wake watende na mtizama tu, na kwa kweli hatizami, macho yamewekwa pale nakshi nakshi tu. Sasa inni jai'un fa'at'imni, mimi na njaa nilishe. Tabaan hawezi kujibiwa. Kamchukua kamweka ndani ya mfuko, kasaka hajapata kitu. Jioni kamtoa, anaambia illa tut'imni fasawfa akuluka, kama hujanilisha nitakula wewe, kwa sababu kulluka tamrun, wewe mzima ni tende. Kwa hiyo hizi tende zilizokuwa umetengezwa mimi nitazila zote. Kamla Mungu mzima, karudi nyumbani bila ya Mungu. Angalia Mungu analiwa, lakini watu walikuwa katika pazia kubwa. Kwa Sayyidina Muhammad alipokuwa anakuja anasema jaa liyuhatima al-asnam, kaja ayavunje vunje masanamu yote yote, aabudiwe Mwenyezi Mungu mmoja tu. Abu Bakr ni Siddiq aliposikia vile kwamba yupo mtu kisha kuja anasema ni mtume, akaenda nyumbani kwa Abu Jahal. Abu Jahali alikuwa zaim, kiongozi wa makabila. Abu Jahali akamwambia, awa ma sami't, umesikia habari zilizokuwepo? Akamwambia nini? Akamwambia yazamu Muhammadun annahu yatihi Jibrilun, anadhani kwamba Jibril anamjia na anatuambia kwamba kishakuwa mtume. Unaamini habari hizi? Abu Bakri akasema qala hadha, kayasema hayo? Akamwambia ndio. Akamwambia laqad sadaqa, kama kasema hivyo kasema ukweli, si tunamjua huyu ni sadiqul amin, na jina hilo mtume kalipata katika ujahilia. Abu Bakri usiku wake kaenda kubisha nyumbani kwa mtume, akabisha bwana mtume saa sallam, akamwambia Sayyida Khadija, innahu al-Atiq. Unajua nani anayekuja? Atiq, yani Abu Bakri. Alipofunguliwa akamwambia asahihun ma anba'ani bihi qaumi ya Rasulullah, yani anamwambia ya Muhammad wakati huo, je, ni sahihi nilivyosikia kutoka kwa jamaa kwamba umekuwa mtume, Mungu kakutumiliza? Mtume akamwambia naam, ndiyo ni sahihi ewe Abu Bakr, wa uriduka an tuslima baina yadai, na nakuita katika dini hii, dini ambayo kwamba ni dinul musawa, na kuita uwe Muislam. Alipoambiwa vile tu Abu Bakr sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammadu Rasulullah, bila ya negotiation, bila ya jidal, bila ya kuuliza vipi wala vipi. Alipoambiwa tunakuita katika Uislamu, alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Mtume anasema ma da'awtu ahadan fil islami illa kana lahu kabwa, sikumuita mtu yoyote katika Uislamu isipokuwa kidogo alikuwa anafikiri na kuwaza hii dini kweli, lakini hivi na hivi, mtu anatia mashaka kidogo. Lakini aja Abu Bakri, Abu Bakri peke yake, lamma dhakartuhu la, nilipomtajia kwamba mimi ni mtume, lam yatala'tham, Lam yatalatham, hakurudi nyuma, moja kwa moja akasema kweli wewe ni mtume. Akaondoka nyumbani kwa mtume tayari kapata cheti kutoka kwa Allah cha kuwa awwalul mu'minin. Amerudi nyumbani kwake, amefanya dawa. Siku ya pili anarudi nyumbani kwa mtume, ana watu watano. Allahu akbar. Ana watu watano nyuma yake, anawapeleka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasilimu pamoja naye. Ni watu gani hao? Sayyiduna Uthman ibn Affan, kisha na nani mwingine? Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf. Nani mwingine? Sayyiduna Talha ibn Ubaidillah. Nani mwingine? Sayyiduna Sa'd ibn Abi Waqqas. Na nani mwingine? Sayyiduna Zubair ibn al-Awwam. Watu wangapi? Watu watano. Hawa wote walibashiriwa pepo na Mtume. Kuna watu 10 walibashiriwa pepo na Mtume. Asharatul mubashara alladhina bayauhu tahta ash-shajara, Talha al-Fayyad wal Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abdurrahman az-Zaki ash-Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir wa Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Ali al-Haidar. Hawa Mtume alisema fil janna, wote tutaingia peponi. Mtume mwenyewe kawabashiria. Walikuwa watu wakubwa. Kwa hiyo watu watano hawa wanakuja na Abu Bakri, aslamu wote wakawa Waislamu, wakawa watu wa mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huu ndio Uislamu wa Abu Bakri as-Siddiq. Abu Bakri as-Siddiq baada ya kusilimu kwake alikuwa na manaqibu mingi, sifa nyingi. Umar anasema kana idha dhukira Abu Bakr, alikuwa akitajwa Abu Bakri mbele yangu, alikuwa akisema fadhaka sabaqu, huyo ni mtanguliaji katika kila kitu, anatangulia tu. Kwanza katutangulia katika Uislamu. Na kila siku Umar alikuwa akifanya competition kati yake na Abu Bakr. Kulikuwa kuna nyumba wakati wa ukhalifa wake Abu Bakri alikuwa akitoka usiku wa kiza akienda katika nyumba ile ya bibi ambaye kwamba alikuwa ni kipofu, haoni, hana khadima, akimfagilia kibanda chake, akimpikia na akimlisha. Umar ibn al-Khattab kila siku alikuwa akienda katika kibanda kile kwenda kufanya khidma, anapata tayari kibanda kimesafishwa, mama keshakula. Akimuuliza ayu khidma, unataka nikufanyie nini? Anasema tayari keshakuja mtu keshanifanyia kila unachotaka kunifanyia. Abu Bakri Umar anarudi zake. Siku ya pili anakuja mapema zaidi kuliko jana. Akifika bibi anamwambia tayari keshakuja mwenye kunitumikia. Na wakati huo ni khalifa wa Islam, ni khalifa, anaacha kazi zake zote anakuja kumtumikia mtu dhalili ambaye kwamba watu wanamuona isolated, hana maana yoyote. Anakuja Abu Bakri anamtumikia. Omar akija akifika anamwambia tayari kishatumikiwa. Siku hiyo anasema mie nitakuwa hapa nimuone nani anamtumikia bibi huyu. Kajificha katika kiza kiza. Umar ibn Khattab kwa mbali anamuona Amirul Mu'minin Khalifatu Rasulillah Abu Bakri kavaa nguo za kuja kutumika katika nyumba ya Sayyida Amya. Kaingia ndani ya nyumba, kakifagia kibanda chote, baadaye kaondoka baada ya kumlisha. Umar alilia, akalia, anasema yani amir wa Waislamu anaacha kazi zake zote, mie kila siku natafuta sharafu ya kumtumikia bibi huyu, kila siku yeye ananitangulia. Anasema basi. Na si hapo tu, kuna wakati Mtume alinadi katika vita vya Tabuk. Vita hivi Waislamu walikuwa maskini, hakuna pesa. Mtume akasema Waislamu toeni pesa zenu tulipeleke jeshi. Omar akasema leo nitaka kumshinda Abu Bakr, nimuoneshe kwamba mimi na mimi nina ghera na tadhia. Akaona nipige hesabu ya mali yangu. Akapiga hesabu kama alikuwa na dirham 10,000, akachukua 5,000, nusu kwa nusu ya mali yake yote, kaileta kwa Mtume, kaambia Rasulullah, khudh mali, chukua mali yangu. Akakaa pembeni sasa anamsubiri Abu Bakr.
Yaani kana kwamba ataweza Abu Bakri kutoa nusu ya mali yake. Akakaa pale Umar anamsubiri Abu Bakri, mara anamuona Abu Bakri huyu anakuja. Abu Bakri akakukuta mbele ya Mtume mali yake yote. Mtume akamuuliza, ya Aba Bakr, madha abqaita li ahlik, mbona umeleta kila kitu hapo, umewabakishia nini nyumbani? Akasema, ya Rasulullah, abqaitu lahumullah wa rasulah, nimewabakishia Mungu na mtume wake. Mtume akasema, umewabakishia Mungu na mtume. Waislamu, hii ilikuwa ni kuonesha umuhimu wa lile jambo. Mtume akahisi hatari, akaja akasema miongoni mwa hadithi zake, amsik alaika ba'dha malika fahuwa khairun lak. Akajua wapo Waislamu watasacrifice pesa zao zote watoe, akasema jamaa, zuieni baadhi ya pesa zenu, hizo ni muhimu kwenu katika maisha yenu. Kwa hiyo toa kwa kadri ya kutoa na ukwasi utakao nao katika kutoa, lakini angalau na nyumbani kubakie kitu. Innaka intadhar warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna nnas, kuwaacha jamaa zako wametosheka ni bora kuliko kuwaacha maskini wanaombaomba. Lakini hiyo isikufanye kwamba ndo uwe bakhili utoi kitu katika Uislamu, ukadirie. Abu Bakri akatoa mali zile. Omar anasema sio hapo tu. Siku moja tumesali salatul fajr, baada ya sala tu Mtume akauliza, ayyukum at'ama al-yawma miskinan, nani kati yenu leo kamlisha maskini? Abu Bakri akasema ana ya Rasulullah. Omar akamtizama Abu Bakri, alfajiri hii maskini huyo umempata wapi? Mtume akauliza wa kaifa dhalik, ilikuwaje? Nabii ya Rasulullah, kana fi yadi kisratun min alkhubz wa ana fi tariqi ila almasjid wajadtu miskinan faataituhu iyaha. Njiani nilipokuwa ninakuja nilikuwa nimebeba kipande cha mkate, nimemwona maskini njiani, nimempa kipande cha mkate kile, kashukuria. Omar akasema hapana. Akauliza tena Mtume, ayyukum alyawma tasaddaqa ala miskin, nani leo alotoa sadaka kwa maskini? Abu Bakri akasema ana ya Rasulullah. Umetoa vipi sadaka? Akasema ya Rasulullah, nilikuwa na dinar hiyo hiyo vile vile nimeitoa sadaka nilipokuwa njiani ninakuja msikitini. Akauliza ayyukum adani alyawma maridan, nani leo alokwenda kumzuru na kumkagua mgonjwa? Abu Bakri akasema ana ya Rasulullah. Umar akasema basi tena, wallahi la usbiquhu ba'da al-yawm. Umar akasema sishindani naye tena baada ya leo, simwezi, basi sishindani naye tena. Kwa nini nawaambia leo usiku nilipokuwa nimeambiwa na mke wangu yuko jirani mgonjwa, basi asubuhi nilipokuwa nakuja msikitini nimepita katika nyumba hiyo kwanza nikauliza hali yake vipi, nikapata habari kwamba hajambo ya Rasulullah, tayari hiyo ziara imeingia. Huyu ni Abu Bakr ni Siddiq wa Islamu. Mmetaka kukuonesheni Abu Bakr ni nani mpaka aambiwe watu wote kwamba yeye ndo anafaa kuwaongoza Waislamu. Tena zipo aya za Qur'ani zimemtaja Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq. Wapi katajwa? Katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alipokuwa amewaamrisha Waislamu waende zao Madina, hakubakia katika Makka isipokuwa yeye Mtume na Abu Bakri na Ali ibn Abi Talib na wale waliokuwa madhaifu ambao wamekamatwa vibaya wasitoke. Kila Abu Bakri akitaka kutoka, Mtume anamwambia ya Abu Bakri, la'alla Allaha yaj'alu laka sahiba, usitoke, pengine Mungu atakuletea mtu wa kutoka naye pamoja. Abu Bakri anazuia. Akitaka kutoka anamwambia subiri, Mungu pengine atakupa sahibu wa kutoka naye. Baada ya muda mchache anamuona Mtume anakuja, anamwambia as-suhba ya Rasulullah, inna Allaha amarani an usahibak, Mwenyezi Mungu kaniamrisha niwe pamoja nawe katika kutoka kwetu, wewe uko pamoja na mimi. Tasawar Muislamu, Mwenyezi Mungu kamchagua Abu Bakr, anamwambia toka pamoja na Mtume kipenzi changu, na ametoka, ameingia katika ghari Thauri, jabal katika majabali mawili yamecheza pati kubwa katika Uislamu, Jabal Hira na Jabal Thauri. Jabal Hira Mtume alipata wahi, Jabal Thauri Mtume alijificha wakati wa kwenda zake Madina.
Wapo ndani ya jabali. Umar, Abu Bakr akamwambia Rasulullah, la tadkhuluhu hatta adkhulahu awwala, usiingie katika jabali mpaka niwe wa mwanzo mimi kuingia, pengine kuna hatari yoyote inipate mimi kabla ya wewe. Kaingia Abu Bakri akakuta kwamba jabali lina tundu tundu nyingi, matundu yale yote akakata nguo yake akayafinika finika, kisha ikabakia tundu moja akakamata kwa mguu wake kaficha pale. Kulikuwa na nyoka mkali mwenye sumu, kampiga ile sumu yake Abu Bakri, ikawa inatasarab katika mwili mzima. Mtume kakaa katulia, macho ya Abu Bakri yanatoa machozi yakamwangukia Mtume. Mtume akimwangalia Abu Bakri anamuuliza ma baluk, anasema ludightu ya Rasulullah, kuna kitu kimeniuma. Kumbe ilikuwa ladigha, nyoka anaitwa ladigha, nyoka hatari mno. Mtume akapaangalia mahala pa jeraha, akapashika, akapafuta, akasema Mungu atakupoza pale pale. Alam kabisa pia hakuwa na maumivu tena. Abu Bakri alisikia maumivu hayo baadaye, na wanasema wanachuoni wa history pia hii ilikuwa moja katika sababu za kifo cha Abu Bakr Siddiq, kwa sumu kali iliyokuwa pale ndani. Wakati ule hakuhisi maumivu, akaishi katika pango lile Mtume na Abu Bakr kwa muda wa siku 3. Chakula anakileta Sayyiduna Abdullah ibn Abi Bakr na Sayyida Asma binti Abi Bakr. Aliishi ndani pale Mtume saa sallam na Abu Bakri. Wakaja baadhi ya watu, kwa sababu waliambiwa kwamba atakayemleta Muhammad hayyan au mayita. Angalia, hii ni kauli ya majabari wanaosema I want him dead or alive, namtaka aje kama hai au kesha kufa. Kisha kaeka mia tunaqa, ngamia 100. Man ata bi Muhammadin hayyan au mayitan falahu mi'atu naqa, atakayemleta akiwa hai au akiwa amekufa basi ana ngamia 100. Waislamu, ngamia 100 ni Cadillac 100 wakati wetu wa leo, sayara malaki fakhira. Waislamu wakati huo washatulia Madina, huku kabakia Abu Bakri na Mtume na Ali ibn Abi Talib. Na habari ya Ali tutakuja itaja katika sehemu ya Ali ibn Abi Talib. Abu Bakri ambia Rasulullah, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la absarana, kama mmoja atatizama chini ya mguu wake watatuona. Mtume akamkamata Abu Bakr, akamwambia Abu Bakr, ma dhannuka lithnaini llahu thalithuhuma, mimi nawe hatuko peke yetu, watatu wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sahibihi hapa ni nani? Abu Bakr ni Siddiq. Ikawa ni Qur'ani yutla ila yaumi alqiyama, Qur'ani inasoma katika habari za Abu Bakr mpaka siku ya Kiyama. Sahibi yake Abu Bakri alimwacha huri Sayyiduna Bilal ibn Rabah al-Habashi. Bilali alikuwa anateseka mbele ya Umayya ibn Khalaf kwa sababu ya kusema Allahu wahidun. Bilali anachukuliwa, anapelekwa katika jangwa, anawekewa jiwe kubwa juu ya kifua chake, anaambiwa ukfur bi Muhammad, anasema ahadun ahadun ahad. Waislamu walimuuliza baada yake, kwa nini ulikuwa unasema jina la ahadi peke yake? Anasema la, nilikuwa ninasema majina mengi, lakini nilikuwa nikisema ahadun ndo wale wananiadhibu sana, nikahisi kwamba hili ndo linawakera sana, wacha nitalisema hilo hilo. Bilal ibn Rabah al-Habashi ambaye alikuwa ni mwisho wa kifo chake, Sayyida Rahma mke wake anasema kumwambia, wa musibata, ni msiba ulioje leo mume wangu anaondoka. Bilal anamwambia la taquli wa musibata bal quli wa farhata, sema ni furaha iliyoje. Ghadan alqa alahibba, kesho nakwenda kuonana na vipenzi vyangu, Muhammadan wa sahba, Muhammad na masahaba zake. Hapo hakuna furaha, hakuna furaha hapo, furaha ya hali ya juu, sio msiba. Hamna msiba hapa. Hii ni seremoni ya furaha kwa kuwa ninakwenda kuonana na vipenzi vyangu. Bilal ibn Rabah al-Habashi alipokuwa anapita, Abu Bakri akamwambia, ya Umayya, ala tastahi min ta'dhibi hadha al-abd al-faqir, huoni haya unamuadhibu huyu? Akamwambia, hii mali yangu ninafanya ninavyotaka. Abu Bakri akapita, akaja na mtu mmoja katika watu alikuwa akiwamiliki yeye.
Akaambia Umayya, mchukue huyu kwa sababu huyu alikuwa kafiri, nipe Bilal. Akamwambia, maadamu umefanya fikra hiyo, lete, nimechoka nalo hili Bilal, chukue. Kamchukua, akamsukuma huko, kamchukua yule alioletewa na Abu Bakar. Kisha Umayya akasema, kwa namna nilivyochoka naye, lau ungetaka nikuuzie kwa ukia moja tu ningekuuzia, kwa shilingi moja tu ningekupa. Abu Bakar akasema, kwa umuhimu wake Bilal, ungeniuzia kwa ukia 100 ningezitoa zote hapo hapo kesh. Akamchoma kwa maneno yale. Huyu ni Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu, akitajwa ndio tunasema radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awaendee radhi. Na Mtume akasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Fawalladhi ba'atha Muhammadan bilhaq, na apa kwa yule aliyomfufua Muhammad kumpeleka kwamba ni mtume, lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban lama balagha haddahu wala nusaifahu, kama mmoja wenu atatoa kiwango chochote alichokuwa nacho mali yake kama mfano wa jabali la Uhud yapeleke kwa Mungu, hafiki kiganja cha mkono cha walichotoa masahaba wala nusu yake. Anaambia msiwatukane masahaba zangu. Kwa nini? Hawa walikuwa wakiadhibiwa, makaa ya moto yanawekwa juu ya mili yao mpaka makaa ya moto yanazimika kwa mafuta ya mili yao, wakiambiwa semeni Lati wa Uzza, wanasema la Allahu ahad. Walikuwa watu wakubwa. Abu Bakri ni Siddiq akamwacha Abu Bilali huri baada ya kumwokoa kutokamana na adhabu ya Umayya, akamwambia anta hurrun liwajhi llah fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra wama yughni anhu maluhu idha taradda inna alayna lalhuda wa inna lana lalakhirah walula faandhartukum naran la yaslaha illa alashqa alladhi kadhaba wa tawalla وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Mufassirin wanasema Abu Bakr as-Siddiq wala sawfa yarda, na ataridhika. Na saufa sio taswifi kwamba huenda Mwenyezi Mungu anaposema laalla au anaposema saufa kwake yeye ni wajib. Inna Allaha idha ahida awfa biahdi, akiahidi kitu anatekeleza ahadi zake. Waislamu, habari ya Abu Bakri bado tunayo, na Abu Bakr ni Siddiq sasa hivi anajiandaa kwa hijra ya kwenda zake Habasha. Tumalize Habasha. Waislamu walitoka pamoja na Sayyiduna Uthman. Kwa hiyo Ethiopia ilitasharraf, hii nchi ya Ethiopia ilikanyagwa na nyayo za masahaba akiwemo Uthman ibn Affan na Sayyida Ruqayya bintu Rasulillah na masahaba wengine watukufu. Abu Bakri naye karibu tu aingie Ethiopia, lakini njiani alikutana na bwana mmoja anaitwa Ibn Dughanna, akamwambia Abu Bakri, ila aina, unakwenda wapi? Akamwambia ninatoka kwenda kumwabudu Mungu wangu huko. Akamwambia mithluka la yukhraj, mtu kama we hatolewi mjini. Innaka tasilu rahim taksibu almadum tuinu almasakina walfuqara, we ni mtu muhimu katika society, nani anakutoa? Rudi na mimi nitawaambia mushrikina wa Makka, wewe ni jirani yangu na mimi nitachukua dhamana kwamba wewe ubakie, ana jarun laka, mimi nitakuwa muhami wako. Abu Bakri akarudi. Ibn Dughanna akaenda akawaambia makafiri wenzake, jama, msimtoe Abu Bakri, ninachukua dhamana kwamba akae kwa amani ya muabudu Mungu wake katika nchi hii, lakini kwa sharti Abu Bakri usije ukasali watu wote wakawa wanakuona, sali siri siri nyumbani mwako. Abu Bakri akasema sawa. Akawa Abu Bakri anasali ndani ya nyumba yake kwa siri. Sasa akaona ajenge nyumba, msikiti mbele ya nyumba yake, awe anasali mwenyewe pale. Kajenga mahala pa kusujudia, ni sehemu tu ya kusali. Ikawa anasoma Qur'ani akilia, watu wanapita njia, kina mama, wanawake wanasimama wanashangaa, hii ndo sala mpya hii, hii ndo dini mpya hii. Watu wakipita pale wanapendezwa na sala ya Abu Bakri, wakafitinika. Makuraishi wakamfuata Ibn Dughanna, Wakamwambia, si tulikupa ahadi, sharti yule aabudu Mungu wake kwa siri, leo amepita mpaka. Unamwona kishaika maskani ya kuswali nyumbani kwake mbele pale, na watu wanafitinika. Nenda kamwambie kama hawezi aondoke. Akienda Ibn Dughanna, Ibn Daghanna akamwambia Abu Bakri, Abu Bakri, tulifanya agreement kwamba utaabudu Mungu wako ndani ya nyumba, lakini leo umechupa mipaka, umetoka nje ya nyumba yako. Basi imma an tabqa fi darika wa imma an aslubaka jiwari, ima ubakie ndani ya nyumba au mimi nita withdraw, nitatoa ile dhima yangu, niseme mimi simtambui tena. Abubakar akasema nenda ka withdraw, nasema mimi nitaridhika na jiwari, la sina haja na jiwari. Kenda akamwambia bwana Abubakar sio jari tena, kabakia pale pale na pamoja na adhabu alizokuwa akizipokea Waislamu. Abubakar alipokwisha kuvotiwa alikusanya Waislamu kama tulivyokusanyika, akaanza kupanda katika mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumwacheni Abubakar anapanda mimbar, kesho tutapata kujua anataka kusema nini Abubakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Mwenyezi Mungu inshallah awape watoto wetu na Waislamu wote mapenzi ya kuwapenda masahaba, na atujalie sisi tufufuliwe pamoja nao, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nitamwachia hapa kama ni Ustaz Muhammad au Abu Dharr aje aulize watoto. Nabiyul Karim ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وبريكنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وغمومنا وأحزاننا. اللهم زين أخلاقنا بالقرآن العظيم، وزين بيوتنا بالقرآن العظيم، ونور قلوبنا بالقرآن العظيم، ورب لنا أولادنا كما ربيتنا بالقرآن العظيم. اللهم أخرجنا بالقرآن العظيم من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أعمال الشر كله إلى أعمال الخير كله. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ميتا من المسلمين إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عازبا من الشباب إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد في الأولين، وصل وسلم على نبينا محمد في الآخرين، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم القيامة. أيها الإخوة الأفاضل، Innani alana ara sayyidana Aba Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa huwa yataqaddamu bi khutan wa idatan mutma'inna nahwa minbari ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yataqaddamu bi khutan wa idatin mutma'inna ila minbari safwati khalqi llahi Muhammad. Waislam, leo tunamuona Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq anaelekea katika mimbari ya Mtume Muhammad, yuridu an yulqiya awwala khutbatin fi khilafatihi, anataka kutoa lecture ya mwanzo katika utawala wake na ukhalifa wake mbele ya Waislamu. Huyu ni Abu Bakri tulomueleza sana katika siku ya jana, nyumba yake na Uislamu wake na imani yake. Wenyewe makafiri walikuwa wakishangazwa na imani ya Abu Bakr. Hata siku moja walikabiliana na Abu Bakri wakamuuliza, ya Abu Bakr, bima arafta rabbak, hebu tueleze wewe Abu Bakri, kwa kitu gani umemjua Mola wako? Mbona unasifiwa sana katika Uislamu mpaka mtume wao kakufanya wewe ni sahibi yake, anapokwenda yuko pamoja nawe. Bima arafta rabbak, kwa kitu gani umemtambua Mola wako azza wa jalla? Abu Bakr akawajibu akamwambia, araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, yani nilimtambua Mola wangu kwa huyo huyo Mola wangu, na asingelikuwa Mola wangu nisingelimtambua Mola wangu. Araftu rabbi bi rabbi laula rabbi ma araftu rabbi. Kwa hiyo kazi ya mimi kumtambua Mola wangu kaileta yeye Mola wangu, na angelikiwa si yeye nisingelimtambua abadan. Akauliza, sasa ndiyo tumeshajua Mola wako ndo kakutambuza, sasa kaifa araftahu, ulimjua vipi? Kwa kaifia vipi? Vipi ulimtambua Allah huyo? Abu Bakar akamwambia, al-ajzu anil idraki idraku walbahthu fi dhati llahi ishraku, kule kutambua kwamba Mungu yupo inatosha, kwa sababu unaponiuliza yuko wapi Mungu huyo na umemtambua vipi, al-ajzu anil idraki idraku, kule kushindwa kumjua Mwenyezi Mungu yuko mahali gani, au akili kushindwa kumweka Mungu katika sehemu fulani, basi ndio ujue kwamba umepata dalili ya kwamba Mungu yupo. Walbahthu an dhati lilahi ishrakun, na mtu kufanya research Mungu alianza lini, alitoka wapi, ni shirki kubwa. Kwa hiyo msiniulize maswali hayo, naambia Abu Bakr. Anaipanda khutba mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku ya mwanzo kabisa, akapeleka mguu wake katika atabata alula min almimbar. Mimbari ya Mtume ilikuwa ina vizingiti, anapanda vitatu alafu anakaa. Abu Bakri akajiona hivi, leo mimi nakuwa khalifatu Rasulillah, napanda mimbari ya Mtume alikuwa akiitumia yeye kwa umma huu, leo napanda mie mahali hapa. Na ni mara ya kwanza kabisa watu wanamkosa Mtume katika mimbari yake, wanampata Abu Bakr. Anaona haiwezekani kabisa kwa mimi kwenda kukaa katika sehemu alikuwa akiitumia Mtume, akikaa yeye na mimi ndo nikakae pale, abadan. Akapanda ngazi ya kwanza na ya pili, kakaa pale pale Abu Bakr as-Siddiq, akijiona kwamba hana hadhi ya kukaa katika sehemu alikuwa akikaa Mtume. Mtume alikipanda ya kwanza na ya pili na ya tatu, alafu anakaa. Abu Bakr akapanda ya kwanza, ya pili, kakaa pale pale, akijiona kwamba ile sehemu tukufu aliyokuwa akiitumia Mtume haiwezekani kuitumia hii. Na hii ilikuwa ni mwanzo wa wengine kuiga. Omar alipokuja na yeye kapanda ya kwanza akakaa pale pale, hakufika na ile ya Abu Bakr as-Siddiq.
Uthman ibn Affan alipokuja yeye akapanda pale mahali alipokuwa akitumia Mtume. Alipoulizwa kwa nini umefanya hivi, akasema itakuja watu wataiasha mimbari, mtu atasimama kule wakiona kwamba Mtume alianza hapa, Abubakar kaja hapa na Umar kaja hapa na mie nipe na wengine, mpaka watu watatoka nje ya msikiti. Kwa hiyo narudi pale pale alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ni Siddiq alipokuwa akishatulia juu ya mimbari ya Mtume, wa qabla an yulqi khitaban, kabla hajatoa khutba alokuwa akaiandaa kwa siku ile, akasimama Umar kwa mara ya pili akawaambia, ayuha almuslimun laqad qultu bil amsi maqalatan, enyi Waislamu, juzi nilisema maneno mimi siku ya kufa Mtume, nikawaambia hajafa. Laqad kana dhalika ra'yi, jueni kwamba hiyo ilikuwa rai yangu tu, asije mtu akanifikiria kwamba labda nimeona kitu katika maoni yangu katika Uislamu nikapata dalili kwamba Mtume hatokufa. La, wa kuntu azunnu anna an-nabiyya sayudabbiru umurana hatta yakuna akhira man yantaliqu min hadhihi ad-dunya. Dhana yangu mimi nilikuwa nikifikiri kwamba Mtume ataishi mpaka awe mtu wa mwisho kufa baada ya kutupeleka sisi mbele. Kwa hiyo taraka lana kitab Allah, Mtume katuachia nini? Kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Quran. Wa taraka lana sunnatahu, kisha ametuachia nini? Sunna zake. Wa ba'da dhalika huna khairun ba'da an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na mbele yetu leo yupo mtu alokuwa bora baada ya bwana Mtume Muhammad, huwa sahibuhu fil ghar. Mtu huyo ni yule alosema Mwenyezi Mungu sahibi yake aliokuwa ndani ya pango, thani yathnain. Mtu huyo ni yule ambaye kwamba ni wa pili katika watu wawili. Isma'u minhu, msikilizeni atakachokisema. Wabayi'u, na yule ambaye hakuwahi kuvoti sasa hivi afanye hivyo kabla ya kuzungumza maneno anayoyataka kuyazungumza. Hapa ilianza bai'atul amma, general election, kwa wote waliokuwa pale wakasimama wakambai Sayyiduna Abu Bakri, wale walikuwa hawakupata nafasi katika Saqifatu Bani Saida. Kwa hiyo baada ya kupita voti hii, Abu Bakri akasema bismillahir rahmanir rahim, wa athna ala Allah, akamsifu Mwenyezi Mungu, wa salla wa sallama ala rasulillah, akatoa sala na salamu kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala, kisha akasema, ayuha nnas, enyi watu, laqad wulitu alaykum wa lastu bikhairikum. Ndugu yangu Muislamu, wakati tunapoyasikiliza maneno ya Abu Bakr, yafanyie research, ni maneno mafupi sana, kalima wajiza mujaza almabna lakinaha adhima almaana, ni maneno ambayo hayakupita dakika moja. Mmeona khutba ambayo haivuki zaidi ya dakika moja. Abu Bakri kasimama anasema, wulitu alaikum, nimetawalishwa, nimechaguliwa kwamba mimi nikuongozeni nyie, walastu bikhairikum, lakini mimi sio bora kukulikoni nyie. Wa huwa khairuhum, na ilivyo Abu Bakr ni bora kuliko wao. Lakini hii ni tawadhu ya watu wema. Watu wema hawajitukuzi. Watu wema wanafuata msemo wala tuzaku anfusakum, msijitukizeni nafsi zenu. Mtu akajiona mie ndo mtu alikuwa anaheshimika, mie ndo mtu alikuwa kila mmoja ananisikiliza mie, kwa hiyo nitajitukuza. Wa aj'alu min alhabba qubba wa hakadha. Mtume alikuwa akikataza mtu kujifanya mtukufu yeye, akajifanya mkubwa yeye, akajifanya yeye ndo kila kitu mbele ya wenzake. Anatakana kuwa na tawadhu. Ndio maana Mtume alikuwa akisema la yanbaghi liqaumin an yaqulu ana khairun min Yunus ibn Matta, haiwezekani kwa mtu kusema kwamba mimi Muhammad ni bora kuliko Yunus alayhi salam. Taban Mtume alikuwa bora kuliko mitume wote, lakini anasema msiseme kwamba mimi bora kuliko Yunus. Ana tawadhu bwana Mtume. Na Abu Bakri alikuwa akisifiwa, kulikuwa na maneno yake ambayo Waislamu wanayahifadhi leo, na sisi Waislamu tunatakikana kuyakamata maneno hayo.
Mtu anapokusifu sema maneno haya alikuwa akiyatumia Abu Bakri. Abu Bakri alikuwa akisifiwa, alikuwa akisema Allahumma, ewe Mola, Allahumma ja'al li khairan mimma yazunnun, ya Rabbi nijalie kheri nyingi zaidi ya hivi wanavyonidhania. Wala tuakhidhni bima yaqulun, wala usinipatilize kwa sifa wanazonipa ndio ukaniadhib kwa kuwa umenisifu sana. Waghfir li ma la ya'lamun, na nisamehe makosa ambayo wao hawayajui, wananisifu bure. Angalia watu walivyokuwa mutawadhiina amama nnas. Allahumma la tuakhidhni bima yaqulun, kwa sababu ya sifa wanazonisifu ya Rabbi usije ukanipatiliza ukanitia adhabu. Waghfir li ma la ya'lamun, kuna mambo ambayo mimi na wewe tu tunayajua, hawa hawayajui, basi ya Rabbi nisamehe. Alimwomba Mola wake. Na hivi mtu anaposifiwa na watu anatakikana kuwa kama Abu Bakri. Unanisifu mimi lakini hujui mimi kuna ubaya gani ambao haufai, kuna madhambi gani makubwa nimeyafanya, kuna ubaya gani ambao nimeukadimisha katika maisha yangu. Kwa hiyo unanisifu kwa kuwa wewe umeona.